Tuelekee mkoani Arusha sasa ambapo mgogoro wa ardhi uliokuwa ukihusisha shule sekondari ya Balangdalalu wilayani Hanang na kanisa la Pentekoste umepata ufumbuzi baada ya mkuu wa wilaya Hanang Sara Msafiri kuiagiza halmashauri ya wilaya hiyo kufanya tathmini upya ili kumlipa fidia mchungaji wa kanisa hilo aliyejenga kimakosa katika eneo la shule. Taarifa ya Beatrice Gerald kutoka Arusha inasomwa na Tami Mwadamu.
Jirani ni mtu anayetajwa kuwa muhimu sana na ambaye anaweza kukufaa wakati wowote. Lakini katika kijiji cha Balangdalalu wilayani Hanang, neno jirani lilikuwa na maana nyingine kufuatia mgogoro wa ardhi uliokuwepo baina ya shule ya sekondari ya kijiji hicho dhidi ya kanisa la Pentekosti.
Kwa kifupi ni kwamba mwaka 2005 kanisa lilipimiwa kimakosa kwenye eneo la shule. Baada ya hapo kukawa na malalamiko na kukawa na uvamizi mkubwa.
Kwa sababu inasemekana kwamba mimi ni mvamizi katika eneo la shule, lakini nakumbuka mwaka wa 2005 tarehe 4 mwezi wa 8 kanisa lilipimwa katika eneo lile, na eneo ile ni la mpango mji. Mimi nafikiri kitu ambacho kitatuamua ili turudi kwenye njia ni ramani ya mpango mji, tuangalie, je, niko ndani ya eneo la shule au niko katika ndani ya mpango mji.
Baada ya majadiliano ya muda mrefu, mkuu wa wilaya hiyo Sara Msafiri akahitimisha kwa kuiagiza halmashauri ya wilaya kufanya tathmini ya ujenzi wa gharama za kanisa lililopo eneo la shule ili kumlipa fidia mchungaji huyo ndani ya siku 20.
Sasa tathmini ifanywe upya ili gharama hizi halmashauri izilipe mara moja, sawa? Kwa hiyo mimi natoa muda wa siku 20 mkurugenzi kwa kukopa, kwa kufanya nini, mchungaji apewe chake aondoke.
Jitihada na busara za mkuu wa wilaya zitakuwa na tija endapo maelekezo yake yatafanyiwa kazi ipasavyo ili kurejesha amani na upendo ndani ya kijiji hicho iliyotiwa dosari na mgogoro huo.